To my channel. And also press this bell icon.
Hello, my good people. Bad news from Senior Dave. Bad news. Bad news. Imagine Senior Dave wako Zanzibar, wanang'ang'ana waone kama wanaweza wakasaidia Bravo, waone kama wanaweza wakamshika Mavi Ngumu ili akapata haki yake. Wonders will never end. In this world, wonders will never end. Imagine kung'ang'ana kwote wanang'ang'ana Zanzibar. Mavi Ngumu hasa find his own way. Amefika kwa studio. Huko huko anafanya uroki wake ndani ya studio. Hey, my goodness. Hii mambo ya uchawi itawahi isha kwa Senior Dave. Manake sasa so called yango ya Champe. Manake sasa wacha tumuite Mavi Ngumu, maana huyo ndiye tuliambiwa ni Mavi Ngumu huko Zanzibar. Na mimi nikawaambia hivi, ukisikia ile ad, unajua mimi naangalia mambo mengi sana na ninafanya analysis nikikumbuka kwenda nyuma kwenda mbele kila mahali. Hii mambo ya Mavi Ngumu ilipoanzia kabla Anko ya Champe akuje, tuambiwe Anko ya Champe yeye ndiye Mavi Ngumu. Tuliambiwa Mavi Ngumu yuko na anaishi Zanzibar. All of a sudden Anko ya Champe akakuja, akawa anakuwa addressed as Mavi Ngumu. So hata sisi tukachukulia huyo ndiye Mavi Ngumu vile ilikuwa. But there is a time I break it down nikawaambia kuna mtu mwenye ako ndani ya bahari, yule mwenye walikuwa wanaita Malkia. And I was thinking that is now Mavi Ngumu, ambaye Anko ya Champe alikuwa anapata nguvu kutoka kwa huyo mwenye anaishi baharini. If you remember well, nataka tukumbushane tu vizuri. Na kama unakumbuka hata Bravo mara ya kwanza alisema Mavi Ngumu anaishi baharini. Charles mwenyewe alisema Mavi Ngumu anaishi baharini Zanzibar. So which means sio Anko ya Champe. But Anko ya Champe amekuwa Zanzibar. Saa hii the team bado iko Tanzania inang'ang'ana. Anko ya Champe amefind his own way mpaka amefika Kenya. Yuko kwa studio ya Senior Dave anaendeleza sasa uchawi kwa ile njia ya hali ya juu. Hapa sasa kuna shida na kuna taabu ambayo inaenda kupata timu Senior Dave. Hata sisi at large bado kupumua, bado kupumua watu wangu, bado. Maana kama Mavi Ngumu bado amerudi back, and mimi nilikuwa naona the relationship between Bravo and Mavi Ngumu, so Anko ya Champe ilikuwa ime break. So I was like, hata wangeweza kupata Officer Charles and Officer Ibrahim, hatungekuwa na story za kufuatana na Mavi Ngumu, tungewaachana because of the problems ambayo the team ilikuwa ina face huko Zanzibar. Mimi nikasema kama ni hivyo, mambo mengine yataachwa, Mavi Ngumu achana na yeye, come with those people ambao wamekombolewa, thinking that Mavi Ngumu hataachana na Senior Dave, hata mfuata back kwa studio. Lakini sasa this is where mambo yameenda mbaya tena, mambo imeharibika because Mavi Ngumu is here now. Mavi Ngumu amesha kuja tena kwa studio, meaning that Senior Dave is not yet free. Kama ni kuandamwa, bado anaendelea kuandamwa. Because I was thinking when Bravo alikuwa ameachana na Mavi Ngumu, I was hoping tutafute dhabihu ya kumuokoa Bravo, because Bravo is the person ambaye alikuwa na link Senior Dave and Mavi Ngumu.
That is why I was telling, tukiokoa Bravo, there is a way that Mavi Ngumu anaweza akaachana na Bravo sasa, kila kitu chenye walikuwa nacho kirudi huko, wamuachane, waende wafanye mambo yao, na Senior Dave apaki akifanya mambo yake. In the process, Bravo atakuwa amegeuka na amekuwa mtu mzuri, na yeye ako huko kwingine akifanya mambo yake. But now, if you look around, unaweza ukaona things are still in a mess. Kwa nini nasema things are in a mess? Mavi Ngumu amefind his way back to the studio na ameanza mashambulizi yake kama kawaida vile alikuwa anafanya. So unaweza ukaona things are not good, mambo inaenda ikiharibika, things are bad, mambo inaharibika hapa. So what are we supposed to do? Or else ni huyu Bravo tutaachana na yeye, wamenyane na Mavi Ngumu wake. Unajua, there comes a time mambo fulani fulani yanafanyika mpaka unaanza kufikiria, kwani ni nini nimefanya mbaya? Ama ni nini cha mtu nimechukua ambacho kinanifanya shetani anakaa kuniandama kuniandama kila wakati kila mahali? Kama ni Bravo wao aachiliwe aende, ama basi amalizwe, because kumwachilia Bravo tena arudi kwa Mavi Ngumu bado it's as if safari ya Zanzibar haikufanya kitu, maana bado Mavi Ngumu will be back wakiwa na Bravo. Bravo atajiandaa vizuri ndiye arudi sawa sawa. So you see my friend, there is some difficulties ambazo sasa unaweza ukafika mahali mpaka ukashindwa, what are we going to do? Maana kumwachilia Bravo bado ataungana na Mavi Ngumu na mambo yatakuwa wasi. Kumshikililia Bravo, Mavi Ngumu amekuja kutafuta huyo Bravo. Na ukumbuke nilikuambia na mapema, na watu wengine wakanitusi hapa, nikakwambia Senior Dave hawezi akapata amani unless Bravo ameisha, Mavi Ngumu aishe, kila kitu ishe, ndio kunaweza kukawa na amani kwa Senior Dave. Lakini kama bado wako wanapumua, even the government haiwezi kapata raha, because there are some businesses ambazo Bravo amekuwa akifanya involving watu wakubwa wakubwa kutoka kwa serikali, na hiyo ndio ilinifanya nikakwambia hata serikali yenyewe ikisikia Bravo yuko kwa Senior Dave, anafanya kazi na Senior Dave, ameachana ile kazi ambayo alikuwa anafanya na hiyo government na hao watu wenye walikuwa hapo ndani, they will not be happy, watamfuata Senior Dave. Ndio nikawa nakwambia na mapema, mpende msipende, bado problems ndani ya Senior Dave hazijaisha na bado hazijaisha saa hii. You just wait and tell me, they will not come to an end. Problems are here to stay. They are here with us to stay. Hey. Si eti naombea Senior Dave mabaya, lakini from the look of things mambo ni magumu. Anyway, my good people, mbarikiwe. Let us wait, tukutane kwa hiyo next video. I'm coming up. Manake lazima tutafute anyway kile chenye tunaweza tukafanya tukadhibiti hali, angalau tuone hali imerudi mzuri. I'm coming up. Kuna secrets niko nazo na kuja nayo on my next video. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema, tukutane baadaye. Subscribe, like hii video, ungojee hiyo ingine ambayo ina.